Wiki ya vijana na PAB, na msisitizo mkubwa aliendelea kusisitiza tusikate tamaa pale tunapoanguka kwenye dhambi mbalimbali na makosa mbalimbali. Tusijichukulie kama wahalifu wanaostahili kwenda gerezani, bali tujione wakati wote kuwa sisi ni mashujaa na wapiganaji waaminifu kwa jina la Bwana ambao tumejeruhiwa tukiwa vitani. Hivyo tunahitaji matibabu na kuendelea na vita vya imani dhidi ya matendo ya mwili. Hivyo Mungu huwa anamtazama mwenye dhambi kana kwamba daktari anavyomtazama mgonjwa. Anahitaji rehema, anahitaji upendo, anahitaji matibabu. Huyu hapa PAB akichambua Waebrania ile sura ya 11, mashujaa wa imani, na yeye pia akijiita shujaa wa imani.
Amina. Na kitabu hiki, hii kurasa inanifurahisha, wanatajwa mashujaa wa imani. Mashujaa hawa wa imani nakipitia mara kwa mara, nikashangaa ametajwa na Samson. Samson ambaye nyinyi kwa kila mtu anamkumbuka kwamba ametobolewa macho, ni mzembe wa mapenzi, tunaweza kusema ni mtu asiye serious, lakini watu bado kwenye akili zao wanakumbuka mambo mabaya tu aliyotenda Samson. Lakini hapa yeye ametajwa na yeye pia kama shujaa wa imani. Amen. Kwa hiyo katika Mungu hakuna kukata tamaa. Amina. Lakini sio Samson peke yake, ametajwa na Rahabu. Naomba mimi unisomee. Lakini katajwa na Daudi ambaye mnamkumbuka kwamba yeye aliwahi kulala na mke wa mtu, sijui akapanga njama kumuua mtu. Yaani ubaya huo unakumbukwa kweli kweli. Amina. Na kinachowafanya watu, nataka niseme ukweli, you can story but you can change story. Unaweza ukasema samahani na ukaomba msamaha na tukakusamea au Mungu akakusamehe, ila historia huwa haibadiliki. Lakini neema ya Mungu, upendo wa Mungu, karama ya Mungu, na ukiendelea kumsogelea Mungu, baraka zake zinaweza zikafunika hiyo historia mbaya. Amina, amina. Manake Biblia inashuhudia kuna haki ipatikanayo kwa njia ya imani. Haki hiyo inashuhudiwa na Torati na manabii, ya kuwa Mungu alimpenda mwanadamu, anajua udhaifu tulionao, anajua jinsi tulivyo, hivyo amemleta Yesu Kristo ili katika yeye tupate kuwa na nguvu. Amina. Nisomee hiyo Waebrania
31 inasema.
Amina. 31. Hawa ni mashujaa wa imani. Nataka na sisi tuwe mashujaa wa imani. Amina.
Inasema kwa imani Rahabu yule kahaba.
Yule hawajasahau lakini. Amina. Wamesema kwamba yani, lakini yupo kwenye orodha ya nani? Ya mashujaa, ila tabia yake au historia yake wameisahau.
Hapana.
You can say sorry but you can't change story. Kwa hiyo kuweni makini na kuanguka anguka, historia itakuhukumu. Amina. Nataka niongee na watu ambao wanapenda kuwa mashujaa wa imani. Amen. Ehe, endelea.
Sema kwa imani Rahabu yule kahaba hakuangamia pamoja na hao walioasi,
ndiyo hakuangamia pamoja na hao walioasi,
kwa kuwa aliwakaribisha wale wapelelezi,
kwa kuwa aliwakaribisha wale wapelelezi Kwa amani.
kwa amani.
Kwa hiyo tunaona kwanza wokovu wa kwanza kwa yule ambaye anataka kuwa shujaa wa imani. Msingi wa kwanza wa ushujaa ni imani kwanza. Amina. Kwa ishu sio matendo. Rahabu hakuangamia pamoja na waasi, pamoja na tabia yake mbaya, kwa sababu sio ishu kusaidia watu ama sio ishu ukarimu wake. Kilichomuokoa Rahabu cha kwanza ni imani. Amina. Kwa sababu aliwasaidia kwa imani. Ukisoma katika kitabu cha Joshua, hiyo story nendeni mkaisome tena. Rahabu akawaambia, nimesikia matendo ya Mungu wenu.
Kwa hiyo Rahabu alianza kuwa na imani na Mungu kwanza. Amina. Akawasaidia akiamini kuwa na Mungu anaweza kumsaidia. Nataka niongee na mtu ambaye anasikia sauti hii, aamini katika udhaifu alionao, aanze kwanza kuamini kwamba Mungu anaweza kumsaidia. Amina. Tuendelee, shuka tena hapo.
32 nasema, nami niseme nini tena?
Ehe. Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Maana wakati usingenitosha kuleta habari za Gideoni
kwa kweli kuleta habari za Gideon na Baraka na Samsoni na Yefta
na Baraka na Samsoni na Yefta na Daudi na Samueli na za manabii ambao kwa imani
Ehe, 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 ambao kwa imani, ambao kwa nini?
Kwa imani walishinda milki za falme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba,
Ehe, walishinda milki za falme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba,
walizima nguvu za moto,
ehe,
waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni.
ehe, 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 ehe,
Wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa, wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora.
ehe, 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 Ili wapate ufufuo ulio Ehe.
bora.
Sasa kwanza mimi nimependa sana hii paragraph, kaisome tena na tena. Anataja wale mashujaa wa imani. Angalia, kuna Daudi pale, lakini pili kuna kina Rahabu, kuna kina Samsoni ambao ukiwachunguza ukisoma kule kwenye Agano la Kale unasema na huyu pia. Lakini anasema watu hao, Biblia inashuhudia watu hao walikuwa hodari hata, anasema hata Mungu haukustahili kuwa nao, lakini hao watu hawana historia nzuri. Amina. Hawana historia nzuri kama ya kwako. Wewe umekosea padogo. Nataka nikutie moyo, unaweza ukawa shujaa wa imani. Amina, eh? Yaani unaweza. Hii orodha, nataka niwape siri moja. Hii orodha jamani haikuishia hapo. Mwandishi mwenyewe anasema muda hautoshi. Amina. Winda katika huo muda hautoshi, na orodha hiyo inaandikwa mpaka leo, na wewe umo. Amina. Ni shujaa wa imani. Amina. Unaweza kuziba yaani vitu alivyovitaja hapo vinawezekana vikatendeka kwako. Amina. Sasa ushujaa huu pamoja na watu wenye makosa hawa, yani injili ni kitu kizuri. Injili bana ni kitu kizuri sana. Sasa leo tumwangalie tu Samson kwa kiasi tu. Samson ni shujaa wa imani. Samson ni shujaa wa imani ni hao. Sasa ukisoma katika kile kitabu cha Waamuzi ile sura ya 16, kwa muda wako mtapitia yote muda wote, na Biblia tutawapa. Amina, eh? Mwe mashujaa wa imani, watu wasiokatishwa tamaa na makosa yao, watu wasiokatishwa tamaa na maneno ya watu, watu wasiokatishwa tamaa na udhaifu wao, watu wanaomtazama Mungu sio kutazama hali zao. Amina, eh? Ndiyo nimekosea, lakini ninaweza nikasimama tena. Amina, eh? Sio ukikosea uhame kanisa, sio ukikosea ukimwona mpendwa unamkimbia, sio ukikosea kwenye kwaya uondoke. Unaweza ukajirekebisha na ukawa kiongozi mzuri kwenye kwaya. Amina, eh? Tofauti hawa mashujaa, tofauti yao Daudi na sisi na kina Samsoni. Uelewe leo, natamani uelewe kijana, natamani uelewe tofauti yao utendaji wetu. Na wao walikuwa wana makosa. Tofauti ya wazinzi wa leo na hawa ambao unawaona kina Daudi, hawa walitubu na wakaacha. Sisi sasa, sisi yani ukikamatwa na kosa badala ya kulikiri unalitengenezea sababu. Yani bila huyu mimi hivi. Umeona? Huwezi ukawa shujaa. Sasa wewe utapotea.
Utakuwa mtu dhaifu sana na hauwezi ukakumbukwa kama Samson. Sasa Samson mnajua ni mnaziri wa Mungu. Samson kama kijana kama wewe, Samson aliwahi kukosea. Samson alibugi mengi tu, mengi. Akasema siri amenyolewa, sijui uninyoe nywele. Hiyo story inapatikana katika kitabu cha Waamuzi. Na mwe mnapenda kusoma Biblia jamani. Sasa hii story tena jamani, tuanze kuisoma, inafahamika. Samsoni haikutosha hapo, akaambiwa usioe hapa, akaenda kaoa mbishi kuliko hata wewe, lakini anakumbukwa kama shujaa wa imani. Sasa nataka nikuonyeshe kwa nini yeye Samsoni amekuwa shujaa wa imani. Samsoni akiwa gerezani kwa makosa yake mwenyewe, kwa ujinga wake mwenyewe, huyu Samson aliletwa na Mungu duniani, kukisoma hiyo story, kwa ajili ya kuwaokoa wana wa Israeli. Lakini badala ya kujishughulisha na mambo aliyoitwa nayo, akajishughulisha na mambo ambayo yakamkuta yuko gerezani, ametobolewa macho, anasaga unga, haoni na vitu kama hivyo. Samson alifanya kitu kimoja. Kwa tendo moja, ndugu zanguni, tunaweza tukawa mashujaa wa imani. Samson kwanza hakulaumu mtu. Samson hakumlaumu Delila. Oh, Delila amenifanya hivi, lele lele lele. Hakuangalia hivyo. Samson hakuangalia, hakujilaumu hata yeye pia kwamba ni ujinga na mimi sifai. Kama wengine wa leo wakikosea ndo wanajisusa kabisa. Hiyo ndio wewe mtu dhaifu kuliko wote. Samsoni hakulaumu mtu. Samsoni alimtazama Mungu. Samsoni alikumbuka neema ya Mungu. Samsoni aliangalia upendo wa Mungu. Samsoni alikumbuka kuwa Mungu ni Mungu wa watu wote, ni Mungu ambaye anajali waliokosea, ni Mungu ambaye hakuwahi kumwacha mwanadamu, ni Mungu ambaye anaweza kukuokoa. Samsoni akaomba ombi moja siku hiyo, akiwa hana hizo nywele ambazo zilikuwa zinampa nguvu, na ndio maana tunasema ni haki kwa njia ya imani. Aliamini katika Mungu kwamba Mungu anaweza kumbadilisha. Samsoni akamwambia yule kijana katika ile Waamuzi ile sura ya 16 mstari wa 28, akamwambia kijana Samson alimtafakari Mungu. Shida tunarudi chini vijana, hatumtafakari Mungu, tunatafakari mazingira, na ndio maana hatuwezi kuwa mashujaa. Yaani historia inakubana. Sasa Samson anatufundisha kitu, akamwambia yule kijana, leo nisogeze pale. Alipofika, kabla ya kumwambia yule kijana, akasema Samsoni kitu kimoja, akasema, "Ee Mungu unikumbuke." Na mimi nataka kusema jioni ya leo, kijana mwenzangu ambaye umerudi nyuma, ombi lako liwe moja: Ee Mungu unikumbuke tena. Nazikumbuka zile siku nilizokuwa nikiimba kwaya, nazikumbuka zile siku ambazo nilikuwa nikifanya huduma, nazikumbuka zile siku. Mungu, leo pamoja na makosa yangu nikumbuke. Mungu alimkumbuka Nuhu kwenye safina. Mungu alimkumbuka Esther. Mungu alimkumbuka Samsoni. Ni Mungu huyo huyo anakwenda kutenda na wewe. Hakuishia tu kusema e Mungu nikumbuke, akachukua hatua ya imani akiwa kipofu, akiwa hana hizo nywele ambazo zinampa nguvu, akamwambia yule kijana, nisogeze leo kwenye yale zile nani nguzo. Na wale watu walikuwa wamezoea wakasema, hey, leo kweli atakuja kutukatia kiuno vizuri. Akasema sasa mimi nimeshamwamini Bwana ananiokoa. Amina. Samsoni alisogelea zile nguzo, alizisukuma kwa imani, na yeye ombi lake akasema, leo ninajilipiza kisasi. Ni yeye ndo aliyetaka. Kwa hiyo kwa imani alizisukuma zile nguzo. Siku hiyo hazikufanya kazi nywele, hayakufanya kazi macho, ilifanya kazi imani. Amina, eh? Amina, eh? Ndio maana Biblia inatuambia kuna haki inayoweza kudhihirika pasipo haki idhihirikayo kwa imani. Akazisukuma.
Biblia inasema zikaanguka, na siku hiyo ndo serikali ya Wafilisti ilikuwepo. Amina, eh? Waziri mkuu sijui nani. Siku hiyo Biblia inashuhudia inasema Samsoni aliwaua wengi kuliko alivyokuwa hai kwa tendo la imani, na kwa siku hiyo kwa imani yake ndiyo ile serikali ilikufa na Israeli ikawa huru. Amen. Kwa hiyo, kwa imani Samson akaiokoa Israeli kwa imani. Kwa hiyo sisi ni bora zaidi ya Samson, kwa sababu sasa hakuna kitu kinachoweza kututenga na upendo wa Mungu, kwa sababu sisi tumepewa Yesu Kristo ambaye yeye ni Mungu, yuko upande wetu. Amina, eh? Kwa hiyo hatutakiwi kutazama tena makosa, hatutakiwi kama vijana kutazama madhaifu yetu. Tazama Samsoni, lakini pia hawa mashujaa, nataka nikwambie, si kwamba walikuwa hawakosei. Ukinisomea hata Nuhu aliyejenga safina hakuingia kwenye safina kwa haki yake. Uelewe hicho, hakuingia kwa haki yake, na Mungu tangu zamani amekuwa akiwaokoa watu wadhaifu. Hii ni neema, hii ni neema kwa yule ambaye hajamwamini Yesu Kristo. Hauwezi ukatenda matendo ya kumpendeza Mungu pasipo imani. Lazima uanze kwa imani. Unasali sala tano, unafunga, lakini pasipo imani katika Yesu Kristo hauwezi ukampendeza Mungu. Una udhaifu mwingi sana. Nataka niseme hata wewe uliyekosea unaweza ukawa shujaa wa imani. Amen. Na hili swala la ushujaa kwa njia ya imani, anza kwanza msingi wa kwanza imani. Nataka nimalizie. Naongea kuhusu Nuhu kidogo, alafu tunamaliza. Amina, eh? Hata Nuhu pia alipata neema kama ulionayo wewe. Amina, eh? Nataka niseme kitu hapa kwa habari ya Nuhu. Hebu nisomee Nuhu, kwa nini naye anaingia kwenye mashujaa wa imani bana na yeye. Lakini Nuhu hakuwa tofauti na wale wengine ambao hawakuingia kwenye safina. Na kuna watu wavivu wa kusoma Biblia huwa wanaona kama neema imekuja kwenye Agano Jipya tu. Hapana. Hapana, Mungu ni yule yule, Agano la Kale, Agano Jipya. Mungu ni yule yule. Mungu siku zote amewaokoa wanadamu kwa njia ya neema yake, kwa njia ya imani. Amina, eh? Amina. Sasa Nuhu pia, Mwanzo sura ya 16. Mwanzo sura ya 6 mstari wa 7 hadi wa 9. Msomaji anisomee hapo.
Mwanzo 6:7. Biblia inasema Bwana akasema, Mwanzo 6:7 nasema kwamba Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na wanyama, mwanadamu na mnyama, na kitambaacho na ndege wa angani.
Ndio. Ndio. Amina.
Kwa maana na gairi ya kwamba nimewafanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
Lakini Nuhu akapata nini?
Neema machoni pa Bwana.
Na wewe umepata nini?
Neema.
Neema, sio machoni pangu. Neema Mungu amekuamini.
kwa Bwana.
Kwa nini wewe haujiamini? Kama wewe huamini, kwani wewe hauwezi kuwa shujaa wa imani?
Unaweza.
Kwa nini unayatazama makosa yako? Kwa nini wewe makosa ya kwako hutaki kuyatubia na unayatengenezea vipengele, unayatengenezea sababu? Nataka nikwambie, kuendelea kuatamia makosa ni sawa na kuku anayeatamia mayai ya nyoka. Kwa nini uteketee? Kwa nini uangamie wakati tunao msamaha wa dhambi? Tunao uzima wa milele katika Kristo, tunayo neema. Sasa na ukiangalia Nuhu, si kwamba Nuhu alikuwa tofauti na wenzake. Alipata Mungu akampa neema Nuhu kwa upendo, ili Mungu afadhili wanadamu wengine waendelee. Yaani sio tu Nuhu alipata neema siku hiyo, na sisi tuliozaliwa baada ya Nuhu tulipata ile neema. Amina, eh? Si ndio, eh? Upendo wa Mungu, alitamani Mungu kuufuta ulimwengu kutokana na tabia zetu, lakini Mungu ni wa neema, ana upendo usiokoma, akamfadhili neema Nuhu Ili wanadamu waendelee kuwepo. Kwa wote tulipata neema, na Biblia haisemi uongo. Ukitaka kujua hata Nuhu pia alipata neema. Nataka niongee na mtu ambaye amejisikia vibaya, ametenda makosa fulani, anatuchukia tunaosimama vizuri. Mimi ndo nashangaaga hapo. Amina, eh? Mchungaji, ukiona watu kwenye kwaya wanaanza anatoa sababu nyingi, unakuta yeye ndo katenda dhambi. Ila iko hivyo. Hata yule kwenye sadaka kule ile ilienda ikakubalika, badala amchukie Mungu anayepokea sadaka alimchukia mwenzake. Ndivyo tulivyo. Amina, eh? Nuhu pia unaona baada ya kutoka kwenye safina, ukitaka kujua naye alipata neema, anatoka kwenye safina, lakini unaona anaanguka katika ulevi. Si mnakumbuka hiyo story? Hii inakufundisha nini? Jambo la kwanza utake kujua, hakuna mtu mwenye immunity au mwenye kinga kutokuanguka. Hilo natamani ufahamu, na nitakutajia njia ambazo zitakupa nguvu ya wewe usianguke tena. Hilo ufahamu, haijalishi unatenda Mungu kiasi gani, unahubiri mpaka usipokuwa makini hata wewe unaweza ukaanguka tu. Kwa kwanza wapende na wenzako walioanguka. Amina, eh? Sio unamkazia. Kama wewe vile na sasa nakwambia aliyetengeneza mpaka safina naye alianguka kidogo. Amina, eh? Lakini anakumbukwa kama shujaa wa imani. Amina, eh? Hakuna kukata tamaa. Hakuna hili jambo wokovu ni kuachie peke yake. Na mimi pamoja na madhaifu yangu nachechemelea naifikia meli ya swawabu. Amina, eh? Sikate tamaa. Naendelea kuimba na kuja kanisani vile vile pamoja na hayo makosa mnaoshutumu nayo. Sasa ni amina mchungaji, si ndio? Sasa ukikataa kuja kanisani uende wapi? Maana shetani huwa anapenda kukuonyesha onyesha makosa yako ili ujitenge kabisa. Sasa ili kumshinda wewe, endelea kufanya vizuri. Yaani yale wema endelea. Yaani achana na hayo makosa sasa, songa mbele kama kina Daudi, songa mbele kama kina Samsoni, songa mbele kama kina Rahabu, songa mbele kama kina Gideon, songa mbele kama kina Nuhu. Sasa hilo ni jambo la kwanza tunajifunza kwa Nuhu kwamba anaweza akaanguka hata mtu huyo yoyote. Kwa hata wewe ulioanguka, yani ni mmoja wa wale ambao washawahi kuanguka. Amina, eh? Na ndio maana Yesu amekuja. Be hope to God. Be hope in Jesus. Kuwa na tumaini katika Mungu. Hili ndio maana mimi nampenda Yesu. Ndio maana mimi nazunguka Tanzania nzima na kwa ajili ya Yesu. Niko tayari kutoa chochote kilicho changu kwa sababu hakuna upendo wa namna hiyo. Nani angenipenda na changamoto yangu haya? Ni Mungu pekee. Hivyo na mimi nalazimika sio nalazimika, najikuta nampenda kwamba nani makosa nilionayo haya naweza tena akanipa nafasi. Ni Mungu pekee. Ukristo sio ajira, Ukristo sio njoo upate. Acha Ukristo wa kutaka vitu vya Mungu, utazame upendo wa Mungu. Amina, eh? Sasa la kwanza tunajifunza kwa Nuhu hilo kwamba mtu yeyote anaweza akaanguka. Lakini la pili tunaojifunza kwa Nuhu, la pili kwamba hata Nuhu alipata neema. Sio tu alikuwa na, ukisoma vizuri 6 na 7, 6 kwa sura ya 6 mstari wa 7 hadi wa 9 anasema alipata neema akahesabiwa haki kwa imani. Kwa na wewe umepata neema katika Kristo, umehesabiwa haki kwa imani. Amina, eh? Kwa hiyo zile mistake zako zile, kuna nyingine hatuzijui. Hizo wewe mezea, ila badilika kimya kimya huko huko. Hizi tunazozijua hizi usikasirike tukiwa tunazisema. Mambo ni yale yale. You can say sorry but you can't change the story. Yaani kusema umesamehewa kwa kweli, ukirukaruka ukapata ujauzito, unatubu, ila mtoto lazima ulee. Hiyo ni kweli. Amina, eh? Sasa nataka niwaambie tusikate tamaa.